Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Kasamaro, the great of the all time, niko na Yusuph Mlela. Bro, inakuwaje?
Bwana poa, niambie mwanangu.
Nyama.
Unyama kama kawaida.
Miongoni mwa watu ambao wanazingatia usmart kwenye uigizaji, wewe namba moja toka tulivyokuona mpaka tele nao. Usmart ni brand ya msanii, lazima usimamie uzingatie usmart.
Mimi ni nature yangu. Mimi ni nature yangu tangia na mtoto na kuwa napenda tu kuwa smart. Yani napenda kupendeza, napenda kuonekana vizuri kwa sababu najisikia vizuri nikipendeza. Yeah.
Leo tu ndio hiyo baba. Inaenda kutuwakilisha Tanzania. Unatamani siku moja uwe miongoni mwa wasanii ambao wanaambatana na mama kwenda kuiwakilisha leo tour?
Kiukweli natamani sana. Natamani na kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kitu kikubwa ambacho ametufanyia, ametufungulia dunia sisi kiwanda kizima cha Bongo Movie. Kwa hiyo naamini kabisa hii ni nafasi yetu ya sisi kutangazika kimataifa. Yeah.
Sawa. Kumekuwa kuna mambo mengi sana kwenye uigizaji. Siku hizi series zinalipa kweli kweli kuliko single movie. Unatamani tufikie level kama ya watu wale wanavyofanya vile single movie zinalipa, series pia zinalipa?
Watu pesa unajua eh? Soko la filamu kikweli limeshake kidogo, lakini series ndio zinatamba sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia pesa, unaangalia penye maslahi ndio unapofanya ili mambo yaweze kwenda. Yeah.
Wewe miongoni mwa watu ile zana ya Kanumba toka ilivyofariki na movie pia zimekufa, unaipinga hii zana kabisa.
Of course, ndio maana unaona watu bado tupo. Watu bado tupo. Filamu ni kiwanda kikubwa sana, kina watu wengi sana. Filamu ndio maana watu bado tupo. Ndio maana unaona mpaka leo tunaendelea kupambana. Ni na madhumuni kwenda kuisogeza. Mungu ampumzishe salama, lakini yeye amepita na wengine tunakuja, tutaendelea kumkumbuka. Yeah.
Last time nilifanya interview na wewe ikazua gumzo kidogo baada ya kukili baadhi ya wasanii ambao unawakubali na ulisema kwamba Harmonize anafanya vizuri kwa this time. Ngoja nikuulize hili swali, mtazamo wako umebadilika kwa juu ya msanii ambaye unamkubali anafanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava?
Mi binafsi orodha yangu ni ile ile. Kitu ambacho nikiongea kwa sababu I'm real, unajua, nikishasema hivyo ndio hivyo hivyo.
Harmonize is top.
Of course, yeah. Anafanya vizuri, yeah.
Ulisema unaingia kwenye muziki bwana. Mimi ni miongoni mwa mafans ambao nasubiri kweli kweli kumuona Mlela anatuachia EP, maana tumeona waigizaji kama kina Duma nao wanaimba. Vipi? Tunafanya mazoezi bado, maana muonekano unao, mwili upo, jina lipo, tunakwama wapi kutoa zile ngoma zetu?
Bana, very soon naweza kusema kwa sababu unajua muziki unahitaji kujipanga kidogo, kwa sababu kuna watu wengi wanafanya vizuri kwa sasa. Kwa hiyo inahitaji tujipange ili tuweze kutoa kitu kizuri, sio kufanya tu ili mradi for leisure tu, lakini tufanye ili iwe kazi, ili mambo mengine yaweze kwenda. Kwa hiyo najipanga ili nikifanya nifanye kweli, ndugu yangu.
Katika harakati zako za muziki unatamani wakati unaanza kukusikia ni msanii gani unatamani upate collaboration naye?
Collaboration.
Kwa kwanza kabisa kupiga naye collaboration.
Wote wote, Marioo, understand. Yeah, Mr. Bro. Yeah, hao watu wangu natamani kupiga nao collab. Nitaanza nao afu ndo watafuata wengine.
Kitu gani ambacho unakichukia katika maisha yako? Yaani unakichukia, hujai kukifanya lakini hautegemei kukifanya kabisa, unakichukia katika maisha yako kwa ujumla.
Kuvuta unga. Kwa sababu unga unaharibu sana vijana, unafanya wawe weak, unapoteza sana nguvu kazi. Yeah, hicho ni kitu nakichukia na siwezi kukifanya, na wanashauri wengine wanaofanya basi wajaribu kuacha taratibu, mwisho wa siku waache kabisa. Yeah.
Kwa sasa hivi ni mashabiki aina gani ambao uhitaji katika maisha yako kabisa kushabikia?
Mimi nahitaji mashabiki wote kiukweli, sibagui. Wewe uwe kivyovyote wewe, mimi nataka unishabikie kwa sababu kazi yangu mimi nakutegemea wewe kama shabiki yangu. Wewe unapoendelea kunishabikia maana yake unaendelea kuniweka mimi katika level ambayo natakiwa niwepo.
Sawa. Yusuph Mlela bitozi, tozi tu Mnyamwezi lakini tozi. Yaani uuni hauwezi, mikazo haiwezi. Huyo mtu unamdefine vipi ambaye anakudefine hivyo kama ni brother man tu?
Sasa unajua mtu huwezi kumpangia yeye mtu anavyokuchukulia yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo wewe unavyonichukulia ni vyovyote tu unavyonichukulia, lakini mimi ni mimi tu. I'm real. I'm a real nigga. Yeah.
Wewe ni real nigga.
Yeah, I'm a real.
Vitu vitatu ambavyo unavichukia kutoka kwa wanawake wa kibongo bongo.
Ni cheating tu. Sina vitatu lakini ni kimoja, cheating tu.
Bongo anachiti sana.
Yeah, well real tu. Yeah.
Bado mimi na tumepiga stories za kutosha. Cha mwisho cha kuambia watu ambao wanamsupport Mlela kila kukicha.
Kama kawaida nawashukuru sana mafans wangu, mmenisupport miaka zaidi ya 17 katika industry, nawapenda sana.
Mungu awabariki na muendelee kunisupport siku zote. Asante.
Kuna swali kwa cameraman wako, anakuambia mbona ukaribu wako ni media tuoni tena?
Hemedi ni mwanangu kiukweli. Still mwanangu. Ukaribu sio lazima tuwe karibu physically, lakini tunawasiliana na tuko karibu kisimu, tunaongea, tunashauriana. That's it.
Na brother man uko pale pale muache.
Yani sisi wanyama.
Mama Kimbo, heshima yako.
Asante sana. Vipi mzima?
Mzima za siku nyingi.
Mungu anasaidia kwa kweli.
Na unazidi kung'ara.
Ya, tunang'ara na tunazidi kung'ara. Mama Samia atafanya tuzidi kung'ara.
Zidi kung'ara.
Tutang'aa. Mtakuwa mnakuja kwa appointment sasa hivi.
Pambe. Kwa
Kila msanii atakuwa na range.
wewe. Hiyo ni appointment ya range.
Mtakuwa mnakuja kwa appointment kwenye ma range.
Lakini ikumbukwe tuna lugha mbili tofauti, wao Kiingereza si Kiswahili.
Hakuna shida, Kiswahili ni lugha kubwa na tunatakiwa tutangaze Kiswahili chetu, wala hakuna shida. Tunaongea Kiswahili pale chini na translate Kizungu, hakuna shida.
Kwa kuwa tunasema teknolojia.
Imeenda.
Asema Mama Kimbo, mama tayari ameshatengeneza fursa kwa nyinyi waigizaji. Wewe kama wewe Mama Kimbo, hii fursa unaenda kuifanyia kazi gani?
Hii ni fursa kubwa. Hii ni fursa kubwa. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu. Halafu pia tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Tumwambie kwanza asante. Mwenyezi Mungu ampe nguvu, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, amuweke, kwa sababu kaenda kutugusa. Yaani Rais Mama Samia Suluhu kaenda kutugusa wasanii wa uigizaji kwa kweli. Kwa sababu kwanza rais, afu ameenda kucheza movie yeye mwenyewe kama yeye. Kwa hiyo ameshajua sisi tuna matatizo gani, kwa sababu ameshaingia ndani kwenye chimbuko la movie. Kwa hiyo ameshaelewa kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kweli kutuletea huyu rais, Mungu amweke.
Okay. Bongo Movie ilianzaga zamani kipindi cha kina Mwogo Mchungu na imekuwa na imekuwa na sasa hivi inaenda kukua zaidi. Wewe kwa kuwa na wewe pia umeweza kuwa kwenye tasnia hii ya Bongo Movie tangu zamani. Unaiona Bongo Movie sasa hivi inaenda kupiga mwingi kiasi gani kwenye upande wa kimataifa?
Itakuwa kubwa, inaenda kupiga mwingi sana kwa sababu itapatikana masoko makubwa. Na siku zote kilio chetu wasanii wa Bongo Movie ilikuwa ni masoko. Tulikuwa hatuna masoko. Mtu unafanya filamu yako pa kuipeleka hujui ni wapi. Unafanya tamthilia yako pa kuipeleka hujui ni wapi. Lakini sasa hivi tayari tumeshaonyeshwa njia. Ya, kwa hiyo kwa sababu masoko yatakuwepo, kwa hiyo tutafika mbali sana. Yaani miaka mitatu inayokuja Bongo Movie naiona mbali sana. Ya.
Mmejiandaje kwenye upande wa production, yani nikizungumzia madirector, editors na wengineo, kwa sababu sisi tumezoea kwamba zamani mlikuwa mnatudanganya na sasa hivi pia mnatudanganya danganya kwenye vile vision zile. Sa na wawekezaji Steve kama alivyosema wako njiani kuja. Nyinyi mmekaa na kufikiria, wewe kama Mama Kimbo umeona kwamba wapi pa kwanza kukaa navyo na kubadilisha na kuweka mambo yawe sawa ili kuwavutia zaidi wawekezaji?
Kwanza production. Production na location ndio vitu muhimu vinatakiwa kuzingatiwa hivyo. Production ikiwa nzuri na location za kushutia zikiwa nzuri zenye uhalisia, mwigizaji akipita pale hakuna kitu tena, itakuwa imeshamalizika tena hiyo. Kwa hiyo nafikiri tutafika mbali kwa hilo. Yeah.
Bwana, unatarajia mama atengeneze katika zile sehemu za uigizaji kama zilivyokuwa nchini Marekani?
Lazima, kwa sababu sasa hivi itakuwa sababu tayari mama kashatuwekeza ya kwa watu wa nje huko, na tayari kishafanya kishakuwa kauli mbiu kwamba sasa hivi ni mama Royal Tour. Kwa hiyo hata ukiingia sehemu sasa, hata ukienda Ikulu pale ukiomba kushuti unapewa nafasi ya kushuti. Kwa hiyo hata ukitaka kutengeneza sinema ya kwamba mimi ni rais, unapewa Ikulu, unapewa magari ya Ikulu, unatembelea, na ndio vitu ambavyo vinakuwa vikifanya sisi tamthilia yetu hazionekani zenye uhalisia, kwa sababu kwa tunakosa vitu vina vitendea kazi ya. Lakini sasa hivi kwa sababu mama tayari ameshaingia kwetu, kwa hiyo kila kitu kitakuwa ni rahisi.
Wanasema kwamba baadhi ya waigizaji wa Bongo Movie hamjui Kiingereza. Hivi ni kweli Mama Kimbo?
Ni kweli wako baadhi hawajui, lakini sasa hiyo sio tatizo. Mbona tunaangalia sinema za Kituruki? Wale si wanaongea Kituruki? Chini umetafsiri nini pale?
Swahili.
Kiswahili. Kwa hiyo hamna shida, kuna translator wapo watatranslate.
Vipi Mama Kimbo, Kiingereza kipo mwingi?
Kipo kingi sana.
Hebu kimoja basi, kimoja.
Niache. Subiri script kwanza ije. Ikija script sasa utaona kizungu changu.
Jamani, mpaka script Mama Kimbo.
Wewe subiri script afu na director wangu.
Moja tu.
Nakwambia hivi, niachie mimi na director wangu wa kizungu. Hapo ndo tutaelewana vizuri mimi na director sasa.
Wewe na director.
Mimi na director.
Bwana, asante sana Mama Kimbo.
Shukrani, shukrani.
Bongo Trendy TV.